Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri ambacho kimekuwa kikukuletea maarifa yanayokupa taarifa nzuri ambazo yanaweza kukupatia mabadiliko pia ya maisha yako na ya matendo yako ya kila siku. Na sisi lengo letu ni kutaka kubadilisha matendo ya wanaotutazama na kutusikiliza. Yaani isiwe video tu ya kukupatia hamasa. Tunatamani hizi video ukizisikiliza uende ukafanyie kazi. Sasa hebu ungana na mimi kwenye video hii inayofuata sasa hivi, ambayo tunataka kwenda kukufundisha namna ambavyo umeshindwa au mtu ameshindwa kukuza biashara kuwa kubwa kama ambavyo tunataka iwe na sustainability, yani productivity iwe kubwa, imeshindikana kwa sababu tu ya ubinafsi. Kwa sababu ya ubinafsi. Mtu amejiamini kwamba yeye ndo kila kitu, kwa hiyo anafanya mwenyewe badala ya kugawana majukumu yale ambayo yangeweza kumzalishia biashara, akiamini kwamba akifanya hivyo ni upotevu. Sasa nataka nikuonyesha namna ambavyo ukifanya kinyume chake unafanikiwa vizuri sana kuliko ambavyo ukifanya akiwa binafsi. Karibu uwe na sisi, uweze kuungana na mimi uone, usiwe sole proprietor, usifanye biashara peke yako peke yako. Tunataka ufanye kwenye mfumo ambao ni coordinated ili tuweze kufanya vizuri sana. Asante, karibu sana, tuanze kuangalia video hii pamoja. Ukitaka kufanya kazi ambayo ni nzuri, binafsi huwa naamini shirikisha watu. Usifanye kazi peke yako. Fanya kazi kama kiongozi ambaye unaongoza wengine. Kiongozi ni mtu ambaye anaonyesha dira, anaonyesha mwenendo wa kule ambako vitu vinatakiwa vielekee. Lakini huwezi kujionesha mwenyewe alafu ukajirudia mwenyewe kuwa ndo mtendaji. Yaani ili kuwe na checks and balance, yaani kuwe na uwezo wa kuweza kuweka amri na maagizo na maelekezo ili matokeo yawe mazuri, huwa ni muhimu sana kwenye utendaji wowote ule kuwe na mfumo wa kiuongozi, kwamba kuna mtu ambaye anaonyesha dira, alafu hapa kuna watendaji wanaotenda ile kazi ambayo imeonyeshwa, alafu huyu aliyeonyesha dira anakuwa na check na kucontrol na kuoversee kwamba kimefanywa vile nilivyotaka. Ana uwezo, ukiwa nje kidogo ya kiutendaji unaweza ukaona makosa kirahisi kuliko ukiwa mwenyewe huko ndani. Ukiwa mwenyewe huko ndani utaona makosa baada ya matokeo, tayari ulishakosea, mwisho kabisa ndo naona. Lakini ukisimamia mtu mwingine unamwangalia anavyofanya, ni rahisi sana kugundua hapa tuende hivi, hapa tuende vile, tuboreshe. Mwisho wa siku mnapata mawazo ya ushirikiano ambayo yanapata matokeo mazuri zaidi kuliko ukifanya peke yako. Sasa watu kwa uchanga wa biashara, kwa kutokujua principle hizi kwamba zinatakiwa tufanye kazi kwa kushirikiana na watu kwa idara angalau minimum 3. Biashara yoyote ambayo inatakiwa kufanya vizuri, yoyote ambayo unanisikia sasa hivi kama unataka kuanza biashara yako, haijalishi size ya biashara yako, ndugu mtazamaji na msikilizaji, hakikisha umeweka mifumo au umetengeneza utatu, umekuwa na watu ambao wewe ni mbeba maono, unabeba maono yale unakuwa nayo, alafu una msaidizi ambaye ni mtendaji. Mtendaji huyu ni yule ambaye anachakata sasa yale maono yako na kuyabadilisha kuwa matendo na baadaye matokeo. Lakini ni lazima uwe na mtu ambaye sasa anafanya advocacy, ana push hayo matendo na maono yawafikie wengi, hiyo biashara iwafikie wengi. Sasa anawezekana akawa ni mtu, inawezekana ikawa ni mifumo inayoweza kupush, yani ikawa ni mitandao, ikawa ni YouTube, ikawa ni Instagram, ikawa ni mitandao yoyote ya kijamii, ikawa ni Google, ikakusaidia kupush, au watu kabisa. Lakini ni muhimu sana biashara yoyote ile iumbwe katika hizi nyanja tatu, kwamba kuna mbeba maono, kuna watendaji na kuna msukuma maono kwenda mbele anayefanya advocacy. Sasa wafanyabiashara wengi wanaoanza biashara, kama mimi nimefanya hayo makosa mwanzoni, niliamini kwamba biashara ikiwa bado ni ndogo, mimi naweza kuwa kila kitu. Yaani mimi naweza kuwa mbeba maono, mimi nikawa mtendaji, Mimi huyo huyo nikafanya advocacy. Yaani ngazi zote hizo tatu na watu wake wote wakawa ni mimi. Kweli kwa kiasi fulani huwa inawezekana, lakini huendi mbali. Sasa kwa sababu tumeumbwa binadamu, unaweza ukafika mahali ukazoea, ukajizoea kuwa hivyo. Ni kweli unaweza kufanya, sikatai, unaweza kweli ukawa mbeba maono, unaweza kweli ukawa mtendaji, unaweza kweli ukaenda kuwatafuta wateja wewe mwenyewe. Inawezekana kabisa. Lakini unakuwa na mipaka ya ukuaji. Unakuwa na limitation kwenye ukuaji. Ukitaka ufanye vizuri zaidi, usiweke mipaka yako kwenye utendaji. Utendaji, hakikisha kwamba mwenye maono na kuwepo. Unaweza ukashiriki kutenda, lakini kuwe na watendaji wengine ambao unafanya nao. Alafu pili, ukitoka kwenye kushirikiana kutenda, basi kuwe na timu nyingine ambayo inakusaidia kupeleka haya maono sokoni. Kama ni bidhaa, kuwe na mtu ambaye anaweza kuiuza. Alafu kuwe na mtu anayezalisha. Kama ni huduma, service, kuwe na watu ambao wanatoa ile huduma. Alafu kuwe na watu ambao wanakwenda kuiuza ile huduma. Alafu kuwe na mtu ambaye ana oversee, anakaa kama mbeba maono pale mbele. Wengi mnaweza mkasema mbona mimi naweza, mbona mimi nafanya vyote. Lakini saizi yako ndugu yangu ni hiyo saizi yako tu ndo mwisho. Kama huna msaidizi hata mmoja kwenye biashara yako, huna msaidizi kabisa wa aina yoyote, kwamba hauna mtendaji, hauna watu wa advocacy na marketing, hauna, wewe mwenyewe ndo marketer, wewe mwenyewe ndo advocacy, wewe mwenyewe ndo kila kitu, mtendaji huyo huyo kaongea na wateja, alafu wewe mwenyewe utengeneze invoice, alafu wewe mwenyewe ubebe maono. Saizi yako ya utendaji imefungwa na wewe mwenyewe. Sasa huwezi kufanya kitu kikubwa kikawa kimefungwa na mimi. Inatakiwa kitoke kwangu mimi. Sasa mwingine anajiuliza, sasa mimi bado mtaji hauniruhusu, mtaji ni mdogo, nawezaje kuweka vitu hivi vyote vitatu kwa wakati mmoja? Hayo mawazo ndo huwa yamefunga mafanikio. Ukiwaza tu hivyo ndo umefunga mafanikio. Na nadhani namna nzuri ni kusema nitapataje mtu ambaye ni resource, akija hapa analeta matokeo. Ukipata mtu ambaye anakupa matokeo yale ambayo unayataka kwa kumfanyia thorough interview, kwa kuangalia skill set zake. Unajua watu wengine wanakosea kwenye kutafuta mtu, wanaangalia humor, wanaangalia ubinadamu badala ya kuangalia utendaji, skill set. Wao wana focus kwenye humor, ni mpole, huwa anajua kusalimia watu, anaweza kucheka, ndio unaangalia hizo sifa ili umwajiri mtu. Sasa sijui zitakulipa vipi kwa upole wake. Ndio kuna mahali itasaidia, lakini nataka iwe tu added advantage. Kikubwa ni skill set, kwamba ana utaalamu ule unaotakiwa kufanya kwenye hili eneo. Kama mtu anakuja na utaalamu wake na kuhakikishia itakuongezea uzalishaji, mta double productivity kama utaongeza mmoja. Kama ukiongeza watatu mtakufanya mara tatu ya uzalishaji ukiwa peke yako. Ukiongeza watano mnazalisha mara tano ya kile unachozalisha peke yako. Sasa kwa nini uwe na hofu sasa hivi ya kutokumleta mtu mwenye skill set? Mbaya zaidi ni kuchukua mtu ambaye hakupi matokeo. Kweli unakuwa umeajiri mzigo. Lakini ukiwa umejipanga, unafahamu unachokitaka kwenye upande wa taaluma unayoitaka, skill set unazozitaka, ukimuongeza mtu umeongeza ukuaji wa taasisi. Kwa cha kuangalia hapa ni hawa watu ambaye wewe ni mbeba maono unanisikiliza, au unataka kuanzisha biashara yako huko pale, ni nani mwenye taaluma inayotakiwa ili akusaidie? Kwa sababu watu wengi wanaanzisha biashara hata ambazo hawana taaluma nazo. Naweza mimi nikaanzisha sasa hivi duka la dawa, mimi ni mwanasheria kwa taaluma, lakini nikianzisha duka la dawa siwezi kuwa mfamasia mimi. Ili duka langu lifanye vizuri, duka la dawa, ni lazima nitafute mfamasia, ni lazima nitafute muhasibu.
Lakini mtu pia atakayesaidia kuweza kupanga na utaratibu na kuwafikia wateja wengi, ni lazima kuwe na namna, kama sio mitandao ya kijamii au promotional measures zingine, basi kuwe na mtu anayekwenda kuuza hizi product kule. Sasa nikitumia skill set sahihi, nikapata mfamasia mzuri anayeaminiwa, nikaungana na madaktari wazuri wanaoleta wagonjwa kwangu, nikaungana na watu wazuri ambao wanakuja kuisaidia ile pharmacy iweze kujulikana, kwa maana kuipromote vizuri, watu wakaifahamu, tukapata product zilizo bora. Kwa nini ukuaji wetu sio maradufu? Kila siku mimi ndo famasia, nafungua duka mimi, naenda mimi, nafunga mimi, nafunga mahesabu mimi, utabaki kuuza watu wachache sana, kwa sababu mfumo wa kiutendaji umegoma kabisa. Kuna watu hapa mnanisikiliza, wanaweza hata mkasema huyu vipi? Mbona mimi naweza? Na kuhakikishia unaweza kwa level yako tu hiyo ndogo. Lakini hakuna mtu mkubwa yote unayemfahamu duniani na hapa Tanzania ambaye ameweza kufanya vitu vikubwa vya kitaifa, hata kimkoa, hata kihalmashauri ya wilaya tu ya kwako unapokaa, kifike kila mahali wilayani, alafu akiwa peke yake. Haiwezekani. Kama unafanya kwa mtu mmoja au watu wawili unaweza. Lakini unapokuwa unataka kuigusa taifa, unataka kugusa wilaya, unataka kugusa kitongoji, ni lazima kuwe na watendaji wa kukusaidia. Ni lazima. Sasa kadri unavyoogopa kuongeza watu sahihi, naongelea sahihi, sio watu, kuongeza watu sahihi kwenye biashara yako, ndivyo unavyobaki kuwa mtu mdogo kwenye biashara yako. Productivity ninayoongelea hapa inapungua au inabaki pale pale, na ni ngumu sana kubaki pale pale. Mara nyingi itakuwa inashuka tu productivity ukiwa mwenyewe. Sasa usihofu kwamba mishahara itatoka wapi ya kuwalipa hawa watu. Usihofu kwamba utafanyaje, watakuibia wazo lako, watakuibia. Wewe ndo mbeba maono. Hakuna mtu anaweza ka print culture yako, utamaduni wako ule, hamna mtu anaweza ka print. Anaweza akatoka kaenda kaanzisha studio yake redio nyingine, lakini hata siku moja hawezi kuwa kama wewe. Unasema anaongea tu huyu ajue anachokisema. Tumekipitia hiki, tumeajiri watu watafanya kazi. Kwa hiyo kama wanafanya kazi, mimi sasa hivi naongea na wewe hapa, nimerekodi hiki kipindi, kuna watu wako kazini. Lakini nakuhakikishia ningekuwa sina watu chini wanaotenda, hata muda wa kurekodi hii video usingeiona. Kwa sababu ningetakiwa sasa hivi niwe nafanya kazi za uzalishaji kule chini. Naposema chini kwa maana mnyororo wa thamani, simaanishi mimi niko juu, wenyewe wako chini. Namaanisha mnyororo wa thamani ni mnyororo, kuna juu afu kuna mwanzo. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa ndo niko kwenye ground kule napeleka vifaa vya watu. Mimi nafanya kazi ya kusafirisha vitu kwa watu. Kwa sasa hivi ningekuwa kwenye pikipiki nampelekea mteja bidhaa, ningewapelekea wangapi kwa siku? Lakini pili, watanijuaje watu wengi kama sina mifumo ya kunisaidia kunitangaza? Sasa nikiogopa kujulikana, nikaogopa kuweka watendaji wengi kwamba sina mtaji, sina nini, hiyo hela nitaipata wapi nayo itafuta? Itadondoka. Ni lazima uongeze watu. Sisi Wakristo, ngoja niwaambieni tu kwamba hata Mungu hakuumba dunia peke yake. Sisi tunaamini Wakristo kwamba aliumba, walikuwa Mungu katika nafasi nafsi tatu. Trinity. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Christian tunaamini hivyo. Kwa hiyo kama Mungu peke yake hakuumba dunia hii peke yake, wewe ni nani ndugu yangu ambaye una uwezo wa kuumba cha kwako hicho peke yako? Wewe ndo Mungu Baba, wewe ndo Mungu Mwana, wewe ndo Mungu Roho Mtakatifu. Mimi naamini katika wingi, power of many, nguvu ya wengi. Hata walioweza kututenganisha tukawa mataifa mengi ya Afrika wamechangia sisi kuwa tulivyo. Tungeungana tukawa taifa moja lenye mataifa mengi, na sisi tungekuwa na nguvu kama alivyo ya kwao. Tukiungana tukawa mataifa yote 50 na yote yakawa nchi moja ya Afrika, alafu tuna mataifa yote haya na resources zilizoko zote zikawa zetu zote. Ule muungano wa wengi Ndio ambao unaleta matokeo makubwa zaidi. Kadri unapobaki peke yako ndio matokeo yako yanashrink, yanakuwa machache. Kwa sababu tuna limitations ya muda, tumefungwa katika muda wote, tuna masaa 24. Sasa masaa yangu tu mimi naweza kufanya nini? Na mikono miwili kama unavyoiona, mdomo mmoja kama unavyoniona. Siwezi kuongea na wewe hapa nikawa namhudumia mteja mwingine huku. Mdomo wangu hauniruhusu. Nikiconcentrate kuongea na wewe hivi mpaka dakika hizi zote zilizoandikwa hapa ziishe ili mimi niweze kuongea na wewe. Sasa nitajigawa vipi? Lakini kujigawa ni kuweza kuweka watu wengine wafanye kazi kwa niaba yako, ukiwasimamia, ukiwaangalia bila kutoka mwanzo hadi mwisho wa task, hadi pale utakapopata umahiri. Nimeshaongea mara nyingi. Lakini ni lazima kama unataka kuongeza uzalishaji, ndugu yangu, hebu tupatie nafasi tukusaidie kujenga hiyo mifumo yako. Tupatie nafasi tukusaidie kujenga namna nzuri ya kuwa productive. Tutakuja kukufanyia productivity audit, nimeshasema kwa bure kabisa. Alafu uone namna ambavyo unaweza ukakuza uzalishaji wako kutoka hapo ulipo kwenda kwenye aina nyingine ya mapato. Ulikuwa unapata kiasi fulani, tukikufanyia productivity audit na baada ya kuimplement misingi na mifumo tutakayoiweka ya kuwatumia mifumo ya watu wengine kuweza kusaidia kutengeneza, kukuza uzalishaji na kuhakikishia utabaki jinsi ulivyo. Watu ndio kila kitu, ndio resource ya kwanza kwenye kazi. Sasa kila siku ni wewe peke yako unapambana, unasema napambana, napambana. Utapambana sana. Mimi nakushauri upambanue kwamba kuna utofauti wa kuwa peke yako na utofauti wa kuwa na wasaidizi wa kusaidia hiyo kazi. Tunaamini kwamba hata Mungu alivyomuumba mwanadamu akaona sio vema awe peke yake, akamuumbia msaidizi. Ni vivyo hivyo kwenye biashara yako. Kila siku umeng'ang'ana wewe tu, utaamka saa 9 za alfajiri kwenda kununua matunda, utatoka huko, utakuja utayapanga wewe, wewe huyo huyo, utakuja utayaoshe, wewe huyo huyo, utafanya kila kitu ni wewe. Asubuhi saa 9 ushaamka. Yaani utafanya miaka mingapi? Ukuaji wako utapatikana wapi? Yaani mtu mpaka kukute wewe ndo wewe upate hela. Inatakiwa kuwa mimi niko naongea na wewe hapa, fedha zinaingia kule niliko, kule waliko wasaidizi wengine. Njombe wanaingiza fedha, Dar es Salaam hapa wanaingiza fedha, Dodoma fedha zinaingia, Mwanza zinaingia. Mimi nikiwa naongea na wewe hapa. Sasa inaanza kutoka mtu mmoja kwenda wawili, baadaye watatu, baadaye wanne, kwa taratibu. Mpaka inafika wakati sasa unaona umezagaa nchi nzima, unaanza kwenda nchi zinazofuata, zingine zinakuja mpaka unasambaa dunia nzima. Ndio maana tunaona dunia na mifumo ipo ya kuelekea dunia nzima. Ni wewe tu kufanya vizuri kwenye mwanzo huu mdogo. Hakikisha umeweka watu wa kukusaidia kutenda. Wewe simama kama mbeba maono. Weka watu wa kukusaidia kupublicize, kutengeneza masoko ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hata sio lazima uweke watu kwenye masoko, mifumo ipo. Kuna teknolojia kama zote sasa hivi za kukusaidia kufika dunia nzima kwa ndani ya sekunde moja. Lakini yote hii inahitaji watu. Kwa hiyo ninashauri hapa sasa hivi video kwamba tunapoongelea kukuza uzalishaji, growth for productivity, tunataka kukuza productivity yako. Msingi wa kwanza tukija kufanya audit, tunaangalia unafanya peke yako au kuna watu wanaokusaidia, na hawa wanaokusaidia utendaji wao na uzalishaji wao uko kwa asilimia ngapi? Kwa sababu unaweza ukawa tayari una timu, lakini timu ya watu wanaolala, wanakuwepo kazini miili, mawazo wako shopping, productivity inakuwa hakuna. Kwa hiyo tunapokuja kufanyia productivity audit, tunakagua na kuona mifumo yako inakusaidia namna gani, na wewe mwenyewe how productive are you, Unafanyaje kuweza kuongeza uzalishaji kwenye kazi yako? Lakini mfumo wa mwanzo huu unaoongea hapa ni kuhakikisha umeweka watu wa kukusaidia kutenda, watu wa kukusaidia kupeleka huduma, watu wa kukusaidia kuitangaza na kuisambaza huduma yako kwa wanaotukiwa. Kama ni product vivyo hivyo, ukiwa ni bidhaa hivyo hivyo. Lakini una duka unafungua wewe asubuhi, unafunga jioni, huna msaidizi, huna mtu yoyote ambaye anakusaidia hata kwenda store. Ni ngumu sana. Sidhani kama hata yupo mtu anayefanya hivyo. Ni lazima, ukifanya hivyo huwezi kwenda mbali. Ni lazima uwe na mtu yuko store anakusaidia. Sasa mteja akija hapa unafunga duka unaenda store. Akija mwingine anakuta umefunga. Sasa ndo nini? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na wasaidizi. Lakini pili, mwachukue hawa wasaidizi kwa kuangalia sifa za kazi, sio sifa za utu. Kwamba huyu mtu ni binadamu sana, ngoja nimsaidie. Biashara haitaki msaada sana. Biashara inahitaji mtu ambaye anapambana, anafanya kazi kwa bidii, analeta matokeo yale ambayo unayataka kwa wakati. Kwa naombeni tuweke mifumo ambayo inaongeza uzalishaji kwa kuweka mifumo ya watu wasaidizi katika mifumo yetu ya kazi. Ukifanya hivi ambavyo nimesema, hata kwa dakika hizi chache inakwenda kubadilisha kabisa narrative ya biashara yako. Na usiangalie kwamba hauna fedha. Wewe fanya alafu ushinde kuwalipa utaniambia. Lakini ili mradi tu ni kwamba uweke watu ambao, nasisitiza kabisa, watu ambao wana skill set, watu ambao wana weledi. Usiweke watu ambao wamekuja pale kujifunzia kwako kazi na kukua. Biashara sio sehemu ya kukulia, yani kwenda kukua, aging, no. It's a productive place. Hakikisha umeweka mtu ambaye ni mzalishaji. Sasa ukiongeza wazalishaji unakuwaje maskini, unakosaje fedha kwa mfano kumlipa? Amekuwa productive, unampusha ambayo sio, unampeleka nyumbani. Try and error. Kama hafai moja kwa moja tu, usichelewe, usisubiri. Fanya maamuzi haraka, badilisha utendaji wako kutoka wewe mtu binafsi, ongezeka angalau muwe wawili. Nenda baadaye muwe watatu, nenda baadaye muwe wanne. Baada ya muda wa mwezi mmoja, mitatu, minne, utakuja uniambie kwamba ulichokisema mwalimu ni sawa kabisa, kimenibadilisha. Nilikuwa nimekaa hapa miaka 10 iliyopita nikiwa mwenyewe, miaka inaenda, miaka inaenda, niko mwenyewe, biashara yangu nashangaa ikui, niko mimi tu. Kwa sababu unataka usikue, umebaki peke yako, umeconfine, umeatamia, selfishness, ule ubinafsi umetawala. Unaona kama wewe bila wewe kitu hakiendi. Dunia nzima ingekuwa inasema hivyo, watu wangekuwa wapi? Kuna watu bora huko duniani kuliko hata mimi, kuliko hata wewe. Wape nafasi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena video inayofuata.